Alright. Ni Thursday kama Friday ama Friday kama Thursday.
Ni Thursday. Ni Thursday bana. Ni Jumamosi. Ni Alhamisi ingine.
Kiana ni noma sana. Yes, karibu kwenye Mavuno na Mapato. Jioni hizi zinamilikiwa na Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Video Vidox.
Naam. Oh yes.
Yeah.
Hapa ni Mjengoni Clouds FM, ni airwaves za mjengo, ni rangi ni blue na nyeupe. Lakini tunakaa kama watu kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Ndio, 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 ndio.
Haujakosea, haujapotea. Kama leo ndio siku yako ya kwanza unaisikiza Amplifaya, makofi kwako tafadhali.
You know the drill.
Yeah, haujakosea, haujapotea.
Of course, tunakupenda.
Yes.
Una umuhimu.
Una umuhimu.
Mishe zinasemaje lakini?
Basi sawa. Tumeenda tu vizuri.
Leo mimi na Video tumesema hapa hatukosi chochote kitu kutoka kwako kaka.
Kabisa.
Tunaamini.
Blue boy.
Okay.
Kuna namna kama Blue Boy leo kapita kwa washua.
Yani tunaamini akikosekani chochote kitu.
Kweli?
Kwani hata mshana alisema tukifika hapa ni tukukumbushe.
Sawa, hamna neno. Mimi napenda jinsi ambavyo huwa mnajipa moyo. Ni kitu kizuri unajua hicho?
Na matumaini.
Ukiwa kama kijana na ukawa unajipa matumaini, ni kitu kizuri.
Mafanikio yanakuwa karibu na wewe kidogo.
Yes, because unakuja, hamna kitu muhimu kwa binadamu kama matumaini. Unaweza usipate matokeo at that time, lakini kama umejipa matumaini, matumaini inaweza yakakuondolea stress, yakakupa nafasi ya kupumua vizuri, kuvuta pumzi ndefu wakati ukisubiria kusonga, kwa sababu matumaini si unakuwa unasubiria.
Of course. Ndio.
Ni kweli, na matumaini tulionayo yametuliza njaa yetu, tukiamini baadaye mambo yanakuwa sawa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ndio, na ndio maana huwaga ni rahisi hata kama kwa mfano umeaidiana na mtu hela fulani, si ndio? Wanasema hela ambayo haiko mkononi mwako usiiwazie.
Pangie matumizi kweli.
Lakini wewe bado unapangia matumizi sababu sitakuwa na matumaini kwamba ile hela itanifikia.
Kabisa.
Au unakaa mahali unawajaza watu nini, unajua hela itakuja hata kama haijafika. So matumaini ni muhimu sana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Hivi matumaini na faith vinaendana?
Faith ni imani. Matumaini ni tofauti kidogo.
Lakini huwezi kuwa na matumaini bila imani, eh?
Yeah, lakini si vinakaa kwenye box moja. Lakini na matumaini
Au nina imani?
na imani.
Imani ni uhakika zaidi au matumaini linaweza likatokea lolote.
Matumaini linaweza katokea lolote.
Imani ni uhakika zaidi.
Yaani hapa najaribu kufikiria na mimi kuzichanganua, lakini ndio humo humo.
Nakuelewa, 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 nakuelewa.
Nina imani Mwenyezi Mungu atanivusha katika hili.
Na imani inabidi imani, lakini pia inaweza ikawa kwa mtu.
Na matumaini ombi langu la kazi wataliafiki au watalipokea.
Sio nina imani na ombi langu la kazi watalii Afrika.
Mimi naona kama ni matumaini.
Ni matumaini, unaweza kukataliwa vile.
Unatumainia.
Sasa kwa sisi ambao tunanuia vitu ile inakuwa ni imani kwetu. Yaani na imani kazi ya wachomoe. Yaani unaweka hivyo.
Japokuwa matumaini inaingia hapo, nadhani kwenye hapo ndio inaingia vizuri.
Hapo lakini inakuwa tu kama labda kwenye kukaa kwenye Kiswahili sahihi, lakini kihisia na nini wewe bora uweke imani. Matumaini kama yakipishana
Na imani kwamba Frida atakuwa mke bora kwangu.
ni
Lakini
Na matumaini na Frida atakuwa mke bora kwangu, hapo umejichanganya. Yaani bora imani. Umeona hiyo tofauti? Bora.
Na imani kwamba Frida atakuwa mke bora kwangu.
Na imani leo natoka nyumbani nitaenda kupata fedha. Naenda kwenye kazi nitapata fedha.
Hapo ni matumaini.
Hapo ndio matumaini nadhani.
Sio imani? Sio yenye imani kali, tunaamini tutapata na tunapata.
Usimuona inabidi uwe na imani kali ndio.
Lakini na matumaini kwamba hii pesa ambayo naiweka hapa kwenye hii biashara itarudi.
Hapo yes.
Na matumaini.
Lakini unaweza ukawa na imani. Unajua imani si inakuwa ina backup kubwa ya Mungu.
Yeah.
Yaani huwezi ukaamini kitu bila kuwa na backup ya Mungu.
Yeah.
Kwamba na imani kwamba hili jambo litafanikiwa, hii biashara itafanikiwa.
Yes.
Na nadhani ni muhimu zaidi kuwa na imani kuliko hata matumaini. Sema hiyo jambo linachanganya.
Ila matumaini nayo anatia faraja. Wanaojua Kiswahili kizuri watatusaidia.
Na matumaini kwamba Taifa Stars mwaka huu itatupa AFCON.
Hapo kidogo umetuchanganya ni chani labda.
Kwani ChatGPT anasemaje? Maana mjomba anajua kila kitu.
ChatGPT
Anajua kila kitu.
Google anasema tumaini ni nini? Kwa ufupi, tumaini ni matarajio au matazamio ya ahadi tulizoahidiwa. Lakini imani ni uhakika wa matarajio hayo.
Umeona sasa?
Okay.
Imani ni uhakika wa matarajio hayo.
Anasema tumaini, yani kutumaini ni matarajio au matazamio ya ahadi tulizoahidiwa. Lakini imani ni uhakika wa matarajio hayo.
Okay.
Umeona sasa hapo? Kwa kwenye imani ndo unatakiwa uwe nayo, achana na matumaini.
Matumaini ni hali ya akili yenye matumaini ambayo inategemea matarajio ya matokeo chanya kuhusiana na matukio na hali katika maisha ya mtu mwenyewe ama ulimwengu kwa ujumla. Yeah. Sasa labda uulize imani ni nini?
Hebu uliza imani ni nini? Imani ni uhakika, ndo mimi nataka tukae kwenye uhakika.
Okay. Okay, hapa nikiangalia kwenye Google majibu yanakuja mengi mengi, lakini moja ya hayo majibu yanasema ni imani ni uamuzi wa kuamini, ni chaguo, sio hisia. Ninachagua kumwamini kwa mfano Yesu Kristo ama Mtume Muhammad kwamba amekuja kwa ajili ya kwa mfano anatoa mfano kwamba anaamini kwa Yesu Kristo kwamba ninachagua kumwamini Yesu Kristo kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ametolea mfano hivyo. Na kwamba kwa kumwamini dhambi zangu zimefanya nini? Zimesamehewa. Ametolea mfano.
Lakini kwa maana nyingine pia imani ni uhakika, yani unakuwa na uhakika nao ukweli.
Ndio maana mimi nasema ni bora tubaki na imani.
Kuna kitabu, kwenye huu mfano wa hii Google, haya majibu ya Google, huyu amenukuu kitabu cha Biblia Waibrania 11 mstari wa kwanza. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Of course.
Unaona hayo mambo?
Katupa namna nzuri kwa sababu hata kwenye sifa za imani pia ziko tofauti tofauti. Kwa naona hapa anasema mara nyingi ni kitu ya ndani kabisa. Yaani unaamini hivyo, lakini nyingine akasema huambatana na uhakika na ushahidi pia. Wengine wanasema ni ya kiroho zaidi, mambo ya imani ni kiroho. Umeelewa? Unaweza kuwa unaamini hiki, unaamini kile, unaamini Mungu yupo. Na mwingine anaweza kaa anaamini vingine vile vile. Hayo mambo ya kiimani.
Hivi wanasiasa tunabidi tuwe na imani nao na matumaini nao? Wanasiasa tunabidi tuwe na imani nao au na matumaini nao?
Hapo nadhani ni matumaini.
Matumaini. Kijicha.
Natumaini labda mbunge wa awamu hii atatusaidia kupiga kelele barabara ijengwe.
Maana hata wengine wenyewe wakiwa wanatoa ahadi
Lakini wakiwa wanatoa ahadi inakuwa kama wanatuaminisha hivi, si ndio?
kwamba atatekeleza, wengine kwamba nitapambana nihakikishe mna nani, barabara zinajengwa. Kuna namna hata wenyewe na kwani wanakuwa na uhakika, wana hiyo imani moja kwa moja. So wanaenda wanaomba, wakiomba ndo zitengwe, zikitengwa wakabidhiwe hizo fedha zije zianze kutekeleza.
Yeah.
Na sio kwamba ni fedha ziko nyingi useme basi zinaweza zikagawanywa kote zikatosha na kila kitu kikaisha. Vinaangaliwa vitu kwa vipaumbele, si ndio? Kwa hiyo tuwe na matumaini. Kiweka imani imekula kwako. Nashangaa miaka 5 imeisha ngwe. Akija anakupa reason nyingine ya kwamba bana ilishindikana hiki ama ilikuwa vile.
Nasema hopefully kwa watakaopata nafasi mwaka huu, si ndio, kutuwakilisha kwenye majimbo yetu huko na nini, watafanya vitu kiasi kwamba tutajenga imani ya hata vile ambavyo watakuwa hawajafanya kwamba vitafanyika. Umeelewa point yangu?
Emrudia.
Yani hopefully watakaoteuliwa kwa mwaka huu, yani tutakaowapigia kura, watakaoshinda, watakaotuwakilisha, watafanya vitu kiasi kwamba hata vile ambavyo hawatavifanya tutakuwa na imani ndani ya miaka 5 vinaweza vikafanyika wakiwepo.
Okay.
You get my point au bado nimewachanganya?
Tumekuelewa.
Kwa mfano, tumekuwa tukisema labda mimi nahitaji maji ya kunywa, si ndio? Na shida na maji ya kunywa. Akapambania, nikiwa na shida na maji ya kunywa na shida pia na chakula. Njaa inaniuma.
Yeah.
Lakini akapambana kiasi kwamba Maji nikayapata, inakuwa rahisi mimi kuwa na imani kwamba the next thing itakuwa ni chakula.
Sio kwamba utakuwa na matumaini kwamba the next thing itakuwa ni chakula.
Sasa nataka tuwe na imani kwamba atatuletea chakula. Umeelewa? Matumaini nilimpa kwenye maji. Hiyo inayofuata aniletee. Yaani imani yangu itajengeka kwake.
Kuwa na imani tu ataleta.
Lakini
Haya.
ila kuwa na matumaini ambayo hayafanyiki. Yaani unajua matumaini yanavunjwa, yani unakuta amepata nafasi hamna hata kimoja ambacho kinafanya sasa tuwe proud na kwamba jamani kura yangu ilikuwa na maana.
Yeah. Okay.
Inshallah.
Basi sawa.
Show kali.
Hii ni hesabu ya Amplifaya. Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale na Vito Vidox.
Oh yeah.
Jiandae kwa ajili ya kukutanishwa na kurasa 4 za Amplifaya na page number 1 ndio inafuata kituo kinachofuata na Vito Vidox.